Ninakuinua peke yako, umeinuliwa, hakuna aliye kama wewe Baba. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka ni wewe Kristo. Wewe tu ndiye umeinuliwa juu, wewe ndiye umetukuka Jehova. Ni wewe ninaabudu Baba, ni wewe ninatukuza Mungu wa Israeli. Wakati huu Baba wa mbinguni, naomba ututakaze, takata mawazo yetu, spirit zetu, ili tukaweze kusikia kutoka kwako Baba. Takasa anga ya wakati huu Mfalme. Ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye alifika kwa ibada ya leo pamoja nami, ni kupitia kwa mkono wa rehema ya kwamba tuko hapa. Na kushukuru kwa wale ambaye tayari wame switch on kwa mitandao ili wakaweze kusikia mahubiri ya leo. Uinuliwe Mungu wa Israeli, hakuna aliye kama wewe Yesu. Wengi walitumia pesa mingi kutoka sehemu tofauti tofauti na mbali ili waweze kuingia hapa leo. Yesu mwana wa Mungu, nakusihi tutakapomalizia ibada ukakutane na wao, kutana na roho zao, kutana na maisha yao. Mungu wa Israeli, naomba kunao wako na mahitaji tofauti tofauti, tutakapomalizia neno ya leo, Mungu wa Israeli, maana neno lako ni moto, neno lako ni moto. Jehova, likachome kenye kimekuwa kikinena kinyume na wao katika jina la Yesu Kristo, ukawape direction. Fungua masikio yetu ya kiroho na ya ndani. Jehova Mungu wa Israeli, nakualika ukanene nasi. Baba yetu, nena nasi. Jehova, ninaomba ukatusaidie kutulia, kuelewa maandiko. Roho Mtakatifu, tunena nasi, maana wewe ndiye mwalimu mkuu, tusaidie kuelewa. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatusaidie kutulia, tusaidie kuelewa maandiko. Tunaalika Yesu pia awe pamoja nasi, tunaalika uwepo wa Kristo uwe pamoja nasi mpaka wakati utakapomalizia. Naomba Mfalme ukawe pamoja nasi. Nafungua anga ya wakati huu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo, kanisa tuseme amen. Alafu tuketi. Niko na furaha nikinena neno la Mungu siku ya leo, na ninanena nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu na ningali ninaenda safari ya mji wa mbinguni. Kwa hivyo tutasikia neno la Mungu, na title yenyewe ni ile tu yetu ya Hindrances of Knowing and Doing the Will of God, na tunasoma kitabu ya Luka 15 mstari wa 11 mpaka 33, ni refu. Tutamalizia Job 14:7-9. Ninawakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru. Ukiwa hapa usikie, ujue ya kwamba umefika, ni mahali pale utakutana na Jehova na njia ya kipekee. Jitayarishe hivyo ya kwamba utakutana naye na njia ya kipekee. Shida zako Jehova atasiona siku ya leo. Kwa hivyo ninawakaribisha nyinyi nyote. Nitarudi nyuma kidogo niwajulize ya kwamba Jehova anataka turudi back to our position, na ndio maana tuko na neno la restoration. Anataka kuturudisha mahali tulikuwa wakati huu. Last Sunday tuliweza kuona hivyo, tukaona vile Adam na Eve alifukuzwa, na tena tukaona katika Ezekiel akiambiwa atabirie mifupa, na ninajua kuna mifupa hapa ilipata nyama, ilipata uhai. Ninajua hapa kunao alipata nyama, alipata uhai na wakaweza kutembea, wakapata revival. Jehova akawape kenye alipanga wapate, wakapokea wiki hii na wakarudishwa kwa position zao. Hata siku ya leo jitayarishe, kuna mema, kuna mema. Ni kwa nini tukutane hata leo na turudie juu ya position? Ni kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa, na kwa sababu tungependa kujua maarifa ili tusipotee, basi tutaenda moja kwa moja tupokee maarifa machache katika kitabu ya Luka 15 mstari wa 11. Tutasomewa na Kiswahili 11 mpaka 32, na ni refu, kwa hivyo ataenda mbio. Luke 15 verse 11 to 32. Luka 15, 11 to 32.
Luka Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja, na baba yako amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Tumesikia habari ya mzee mmoja ambaye alikuwa na vijana wawili. Hao vijana nikajiuliza mbona mama atajwi, lakini all the same ni mzee na vijana wawili, watoto wake. Na ule mdogo akaambia baba apewe mali yake yenye angempe wakati atakuwa mzee, na baba hakuwa na shida. Nimewahi funza hapa tena. Baba hakuwa na shida yote ya kung'ang'ana na yeye, hakusema ya kwamba he is young ama kwamba atatumia, kuangalia hiyo yote. Alikuwa hivyo. Kwa hivyo akampe mali yake, na huyu kukaa tu kidogo, verse 12 ndivyo inasema ya kwamba huyu mdogo si wamega, wote walipewa nafikiri equally, lakini huyu mdogo akachukua hiyo mali yake yote na akaenda zake, hakujulikana kwenye ameenda. Ninarudia hadithi tu kama vile tumesikia vile alienda, akaenda nchi ya mbali, akatumia mali yake vibaya, na alitumia na umaraya. Kisha wakati of course mtu akiwa na mali na atumie vibaya, inafika wakati mali inaisha. Ikawa hivyo, na hii imefanyika hivyo kwa watu wengi. So wakati iliisha, tunaambiwa na maandiko ya kwamba alishindwa vile atarudi nyumbani, one, kwa sababu ya aibu. Akatafuta kazi na Akapokea kazi, akapewa kazi na tajiri mmoja huko, lakini alipewa ya kuchunga nguruwe na kwa kichaka, na hakuwa anapewa chakula. So akaona njaa. Kumbuka ana pesa na pesa zake zimeisha, maana zilikuliwa na washerati, zilikuliwa na wasichana ama wamama whoever, mpaka ikaisha, akawa hana kitu. Akafika mahali hata nguo zake juu alikaa mbali. Unajua mtu akishiriki sana na usherati anajisahau, anakumbuka wao kuwasaidia. Kwa hivyo akafika mahali hata nguo hakuwa nazo na chakula hana na kwa kulala, na akawa sasa pia anakula chakula yenye ilikuwa inakuliwa na nguruwe. So akaenda kwa muda yenye hatujaambiwa ni muda gani. Akiwa pale, ninashukuru Jehova, akawa na wakati wa kujirudia yenye haikuangi na watu wengi. Akawa na wakati wa kujirudia yeye mwenyewe, na akaketi chini akajiita mkutano yenye ningependa wale wananisikiza na wale wako hapa wengine wajiite. Akasema kwamba kule kwetu nyumbani, so alirudi nyumbani. Wakati alienda huko na akatumia mali yake, alifika mahali wakati aliishiwa na akafika mwisho na akawa hana kitu. Maraya sasa wanawake wamemwacha juu hana kitu, juu anapenda mtu juu ya kitu. So akiwa pale frustrated, ana kitu, anakula chakula ya nguruwe, ana kwa kulala, ana la kuvaa, amerarukiwa. Akajiita mkutano na akasema, na kule kwetu nyumbani si baba yetu ako na wafanyikazi, na hao wafanyikazi wanakula, wanakunywa, wanalala vizuri. Akasema mimi nitarudi nyumbani kwanza, nitaambia baba yangu nimekukosea wewe na nimekosea Mungu, nifanye kuwa ni kama tu niajiri kama mfanyikazi wako. Yeye alianguka chini na akanyenyekea na kujirudia na akaona hiyo ni vyema. Kwa hivyo akaacha ile kazi ya kuchunga nguruwe na akaanza safari yake. Mimi nikimuona nikiwa ndani ya roho na macho ya kiroho, namuona akirudi bila kitu, mtu mwenye alitoka nyumbani na mali. Mtu labda alitoka nyumbani na suti, alitoka nyumbani na kiatu, anarudi labda na kenye kimeraruka, amerudi labda akiwa hana. Mtu mwenye alitoka nyumbani akiwa na jina kubwa, akarudi nyumbani akiwa hana jina lolote ama ako na jina lingine. Kwa hivyo wakati alirudi nyumbani na akafunga safari yake ya kurudi nyumbani akiwa mbali, kwa sababu baba yake hata ikiwa alienda, aliachwa akimulilia akiwa anamkumbuka. Akiwa mbali baba akamuona, akamraki, hata bila kukumbuka kwamba huyu mtoto wangu alienda na alienda na mali yenye nilimugaia. Akamraki, akampusu. Naye mtoto kama vile alikuwa ameamua kwa roho yake, hakuona ya kwamba hey, kumbe baba alisahau, kwamba aka continue na baba juu amefurahia. Bana, kama vile alikuwa ameamua, vile alijirudia, akamwambia baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, hata stahili hiyo yote. Baba hakuwa na shughuli na hizo, lakini yeye alikiri. Hiyo kenye alisema ni kukiri, kenye alisema inatuonyesha kunyenyekea. Na baba naye akafurahi, akamkaribisha nyumbani, akamkaribisha nyumbani tena. Naongea juu ya story. Akamkaribisha nyumbani, na tunasikia ya kwamba alimkaribisha, akaita watumishi wake wakashangilia. Kwanza akasema, verse 22 alisema ya kwamba aliita watumishi wake, lakini hakuita the brother, the elder brother. Aliita watumishi juu ya furaha, labda hakukumbuka kama kuna mtoto mwingine. Juu alikuwa analilia huyu mtoto, huyu mtoto wangu alienda wapi? Hii inaweza ikawa labda alikufa, alipotelea wapi? Hakuwa na haja na mali tena, lakini aone mtoto wake. So akaita watumishi na wakashangilia pamoja naye. Lakini kabla ya kuchinjiwa, kabla ya sherehe, ya kwamba alisema atolewe nguo zenye alikuwa nazo, na tena avalishwe pete, na tena avalishwe kiatu. Ni kumaanisha ya kwamba kuna kile baba aliona ndani ya huyu mtoto ama juu ya huyu mtoto, na ikawa hivyo. So Biblia naye ikasema nini? Na wakaanza kushangilia, akachinjiwe na wakachinjiwa na wakaanza kushangilia, wakipiga nduru huko na kushangilia juu ya furaha, wakikula wakishangilia. Bado ndugu ule mkubwa alikuwa shambani. Wakati alikuwa anatokea kurudi nyumbani, akasikia na kuna makelele kwetu. Nasikia hiyo si makelele ya vita, ni makelele ya furaha.
Akakaribia, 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 lakini hakuingia. Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza na nini inaendelea kwetu? Akaelezewa, una habari, ndugu yenu mdogo, ndugu yako mdogo amerudi na baba yako ametufanyia sherehe, tumefurahia yote ile yenye tumesikia kwa hadithi. Huyu ndugu mdogo naye akakasirika, akasikia vibaya kwamba amekuwa pale, hajawahi tengenezewa lolote, hajawahi kumbukwa, na akasema yeye haingii kwa hiyo sherehe. Akasema hivyo. Biblia inasema nini? Ya kwamba juu alikataa kuingia ndani, baba naye akaenda kumpembeleza. That is verse 29. Akaongea na yeye, kisha akasikia, akaambiwa, mwanangu, nimekuwa na wewe na mali yote yenye niko nayo ni yako, na tunafurahi kwa sababu mtoto my son, ama mtoto wangu ndugu yako alikuwa amepotea, alikuwa amekufa na amepatikana, na ikawa hivyo. Ni mimi sasa tumeachana na story hiyo, ni story na ni Biblia na nimetuambia hivyo soso. Kwa hivyo ndio tumeachana nayo, kila mtu arudishe kioo kwake. Hiyo tumefunga sasa, tumerudisha, kila mtu arudishe kwake. Na mimi hata mimi pastor ninakuwa naye hapa ili usipeleke na hiyo hadithi ni ya ule ndugu yetu. Hapana, ndugu yuko hapa, ni wewe. Kwa hivyo unarudisha kioo kwako. Kila mara tukisoma neno, tafadhali tunaisikia ili tuilete kwetu, tu apply to us. Tunaileta kwetu, tunaileta kwetu sasa. Kumbuka tunasikia season hii tunasikia juu ya kurudishwa kwa position yako. Ukiona mtu akirudishwa ni kumaanisha kuna mahali alienda, alitoka, alitolewa, hiyo yote labda ni yeye alifanya iwe hivyo, ama ni force fulani. Lakini ya huyu mtoto, sikia, kijana huyu mdogo, ni kwamba kuna wakati alikuwa anakaa na baba yake pamoja na ndugu yake na wale wengine. So ikafika wakati akaona ya kwamba mimi stahili kukaa huku, na akapewa mali yake. Lakini sikia, mimi nilikuwa nimeandika na nikanoti somewhere, na tujue leo na ni maarifa. Pesa, ukipata pesa, pesa zinakuwa na roho. Inaweza ikawa ni roho ya kutajirika ama iwe ni ya umaskini. Pesa yote mimi ni mimi ni mimi, hiyo ni yangu tafadhali. Kwa hivyo hakuna sasa tumefunga Biblia tulete kwetu juu tumepewa sasa nguvu na maandiko. Pesa yote ile, either ni ya kulima, either ni ya loan, either ni ya mshahara, yote ile, name it. Tafadhali, kila mara ukipokea pesa usiwe na haraka ya kuchukua hatua kufanya. Hiyo sasa ni mama anaongea, usiwe na haraka, keti chini, usiwe na mbio, usiwe na mbio. Pesa inakuwa na roho, either ya uwe maskini, inakupatia jina fulani. Nasema pesa ni nzuri, of course tulikuja na pesa, si ati ya wengi wetu, kama ikiwa ni ngali kama ile iliwekwa mafuta. So kila siku tunatumia pesa. Kwa hivyo ninasema ya kwamba uko pale na ukipata pesa ni maarifa na peana tafadhali, maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kila mara ukipokea pesa usiwe na haraka ya kutanja kenye utafanya. Usiwe na haraka ya kuanza kitu. Keti chini, organize yourself, plan well, iombee, maana inakuwa na roho. Jina la Yesu lipewe sifa. Iombee, sikiza kutoka juu mbinguni, pewa direction, pewa direction. Ninajua kuna wengi hapa, nasema kuna wengi hapa watapata mamilioni ya pesa. Kuna wengi, nasema kutoka leo, kuna wengi. Usiwe na haraka, maana pesa inakuwa na roho. Nasema ni roho, inaweza kukufanya labda msherati, mlevi, tajiri, inaweza kukuachia jina fulani mbaya ama nzuri, tujue hivyo. Inaweza kukufanya uwe maskini ama mtu wa mandeni wako mbaya mbaya yote ile, inaweza kukuharibia jina. Ni pesa, nasema hivyo. Inaweza kukutengenezea jina pia. Kwa hivyo nimesema ya kwamba na ni maarifa, ni mama anaongea kila mara ukipokea pesa, maana ninajua kutakuwa na hii neema. Nikimaliza kutakuwa na hiyo neema. Yes, si watu wa kutujenga tena wanakuja. Hallelujah. Mtu tu atakuwa naota something, akienda kuanza ina succeed. Maana ni season ya hiyo.
Ukishinda na kujua season shida yako, lakini sisi tunajua ni season sasa ya kufika kwa destiny zetu. Kwa hivyo tumeanza na kusema ya kwamba maana tunapewa wale ambaye tutajifunza kutafuta uso wa Bwana, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, tutatafutwa na mali. Hivi karibuni tutatafutwa na mali, tutatafutwa na pesa na cheki, nasema hivyo. Lakini tukipokea, tafadhali wewe ukisikia mimi nimeachana na Biblia imetufunza sasa ni sisi. Tukipokea uketi chini, usiwe na haraka. Usiwe na haraka ya kuambia mtu kenye unataka kufanya, usiwe na haraka. Usikimbie sokoni, usikimbie kule kwingine, usianze mradi kwa haraka. Keti chini, organize yourself, jiite mkutano, ombea hizi pesa. Wewe pesa, nilisikia pastor wetu akituambia mnakuanga na roho ili ya kufanya mtu awe maskini ama awe tajiri. Usikize kutoka mbinguni vizuri, kisha uchukue hatua. Ikiwa hujasikia lolote, iweke kwa benki na unyamaze. Iweke kwa benki na unyamaze. Sikwambii uulize mtu. Jiite mkutano pamoja na Jehova, atakupe direction. Jina la Yesu lipewe sifa. Ujue iko na roho, hao wawili waligawiwa mali yao. Mimi naita pesa, inaweza ikawa ni kitu kingine, naiona ikiwa pesa mimi. Ni sasa hayo ni maoni yangu. Hao wawili waligawiwa. Mmoja hakuwa na haraka, hakukaa kama kuna kitu. Huyo ni mmoja. Hawezi kuna mtu atapewa hiyo roho. Haleluya! Wakati ako nacho, si kwamba kila mtu anajua ako na pesa. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu mmoja aliendelea na kulima na shughuli zake, lakini mali iko. Rimasia. Haleluya! Aliendelea na shughuli zake, hakujionyesha, hakusema kwamba ni kama hakuna mtu alijua kama ako na kitu. Huyu mwingine na Kikuyu tunasema ni Dorothy athethirwe nicio. Uraigua kuthethwa. Sikaanza kunena, toka, enda, toka kwenu, toka kwenu. Najua siko na roho. Tujue si, wachana na mambo na wachawi, pesa yenyewe sinaweza kukucontrol if you are not careful. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu mwingine sasa mdogo, na usiniambie kwamba alikuwa young. Tumewahi ona watu old, watu wakubwa wa miaka mingi wakitoka kwa nyumba zao juu ya pesa. Jina, kwa hivyo usiniambie kwamba because that this man was young. No. Ni kwamba pesa siko na roho, tuelewe siku ya leo. Kwa hivyo huyu mtoto mdogo alikaakaa, hakukaa sana kuthimira kidogo, kuthime kidogo, akaona Sasa venye nimekuwa sasa, si mimi ni tajiri of course. Akitoka nyumbani sikuwa sinamuita tajiri. Nitatokea kama wanaume wale wengine, nitatokea maana niko na kitu. Bila kujua ametokea wapi, anatokea wapi, anatokea afanye nini. Akatokea akakuta wale ambayo wanasingojea. Haleluya! Alitokea akakuta wale ambayo wanasingojea. If you don't plan well, pesa zinangojeangwa huku hewani. Tuelewe hivyo siku ya leo. Sina watu ambayo wanasiplan, na kuna watu wanaona ukisipokea. Ni vyema tujue kuna watu wanaona ukisipokea, na ujue ni kweli. Ukumbuke Balaam na nani? Na Baraki. Baraki akasikia wana wa Israeli wanakuja, ndio hao wanakuja, wanakuja na force. Akasikia, nasema ni huyu ni mfalme sasa. Akajua nitawasimamiza na nini? Juu wanakuja, wamemaliza hiki kijiji, hii tauni wamemaliza, wako karibu kutufikia, lazima niwasimamize. Akaita sasa Balaam ili naye aragolie afanye uchawi yake, hao watu wasiwafikie. Ni kumaanisha ya kwamba ukifikiri hakuna mtu anaelewa kama uko na pesa, ukifikiri ya kwamba hakuna mtu anaelewa unafanya nini, kuna watu wanaona. Ikiwa uoni, kuna watu wanaona. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo huyu kijana basi nasema alitokea. Alitokea. Na wacha ninenee watu wa Mwea, maana mimi hata ni wa Mwea, hata mimi ni wa Mwea. Tafadhali, mimi ni research. This is my research yangu. Niko hapa sasa ninamalizia miaka 13. Have you ever known, na Mama Dorothy na chairman waniambie, na muende mfanye research yenu wale ambaye tunaishi Mwea. Ikifika ni wakati wa kuvuna mchele, kuna watu wanatoka mbali wanaanza kukomboa nyumba. Ai, sisikii watu wa Mwea tafadhali. Wale ambao ni wa Mwea waniambie kama ni ukweli.
Ni ukweli? Ehe. Ni kwa nini? Mkundi, I wish ningekuwa naona mkundi. Mkundi ni kwa nini? Season. Sikiza the name he is using. Wanajua? Hallelujah. Wanajua season. Nilikuja kujua hivyo. Na ninajuanga nikienda door to door. Naongea na mtu, wewe ni wapi? Ai, hata nilikuja jana. Namuona, unaangalia. Unamwangalia, unajua ya kwamba ako na mipa, ako na season ikiisha nakwambia, maana hizo pesa za mchele asikulangu with 4 to 3 weeks, ni za weeks. Wanaru? Ai, kwani leo hakuna kuongea? Iko ninaongea ukweli na ni ya ukweli. Jina la Yesu lipewe sifa. Pesa sina roho. Pesa sina roho, tuelewe hivyo. Tuelewe hivyo. Pesa zinaweza kukufanya uwe tajiri, maskini. Pesa zinaweza kukufanya utoke kwako. Sina kusukuma tu, sina kwa wewe unalala lodging. Pesa zinakusukuma toka kwako. Na unaanza kuona mume wako ni mbaya, mume. Na ni ule mmetafuta na yeye, na ni pesa tu zimetokea kidogo. Naanza kuonea, sio sina, labda ni ya chama, labda ni pesa ya chama, labda ni pesa umeahidiwa somewhere. Sina kusukuma, unatoka kwako. Unaacha watoto na mume. Pesa sina nena. Pesa siko na roho. Kwa hivyo silisukuma huyu kijana. Kijana akasukumwa. Akasukumwa na roho ya pesa mpaka akaenda mbali. Alienda mbali. Tafadhali sema sio mimi. Sitasukumwa na pesa. Sema hivyo. Kusukumwa kutenda mabaya. No, sio mimi. Sema sio mimi. Sio mimi. Jina la Yesu ni wachache wanasema, juu ninajua wengi wao wamesukumwa. Hakuna shida tu, nitakurudisha. Haleluya. Huyu mtoto anatufunza siku ya leo ya kwamba sinasukuma mtu, na hakuna mtu alimwambia twende. Ni pesa penye siko kwa mfuko, labda kuna zingine na akaenda tu bila kujua kwenye anaenda. Vile alienda akakuta wengine wanajua season. Ai. Hiyo ndio mbaya. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa ya kwamba many a times tunaomba, tunaomba, tunakaa na hizo si mbaya tafadhali. Tunasikia neno la Mungu lakini hatujui season. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ingine ninaona kama ilifanya huyu mtoto akosea ama ifanye mali yake iende, ni kwamba sasa alijionyesha kwa kila mtu ya kwamba nimetokea na niko na pesa. Na nimewahi shuhudia hata hapa kanisani, mtu akiwa na pesa mingi vile anakuja kwangu. Anataka nikunikaribia karibu, Ni roho. Hiyo ni roho. Jina la Yesu lipewe sifa. Promise me leo, kutoka siku ya leo tutakaa kama huyu kijana mwingine. The older son. Aliendelea na shughuli zake. Haleluya. Hakutingizwa na pesa. Urugale waambia, jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi huyu kijana tunasikia kwamba alitolewa kwa position yake. Si ameenda? Si ametoka? Ndio huyu ametoka. Kumbuka, usisahau watu wa Mungu wanakosa wanapotea kwa kukosa maarifa. Season hii tunasikia watu ambao wametolewa, na mimi ninatabiri vile watarudi. Shida ni kwamba wengine watarudi bila kitu. Kuanza zero. All the same ni kuru. All the same ni kurudi. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi tumesikia mambo ya kijana akaenda na ndiye huyu tumuone akirudi sasa. Tunamwona amerudi, amerudi, amekaribishwa. Ujue huko ni kumbaya. Ukitoka mali ikikutoa ni kumbaya. Alirudi na nguo mbaya na viatu. Sijui kama alikuwa na viatu ama alikuwa na zenye zimelaluka. Juu alisema verse 22, kwanza alisema baba alimwona akasema, we leta nguo ile njega. Wewe mtoto ule ndoye. Si mwenye alitoka hapa, nguo ile nzuri ikachukuliwa akavalizwa. Sijui kama walikuwa na fast kanzu, sijui. Akavalizwa tena pete. Nitamwambia meaning ya pete wakati mwingine, sio leo. Hiyo ingine ni viatu. Basi na tena wakashangilia.
Kumaanisha ukiona mtu ambaye anaambiwa mtoe hii nguo umvalishe hii, ni kumaanisha kuna nguo alikuwa nayo. Labda haya, tuachane na Biblia. Labda gani Miriam? Sikusikia. Mtu anaongea haraka. Ya aibu, thank you. Labda nguo ya aibu. Nguo gani nyingine? Ya umaskini, nguo gani nyingine? Ai, kunichukia. Kwani hata ikiwa failure, thank you. Failure, nguo ya failure, nguo gani nyingine tusimame? Nguo ya kung'ang'ana, nguo gani nyingine ya madeni, nguo gani nyingine? Wewe angalia yenye uko nayo, tuangalie sasa, tuanze kuangalia kama zenye mimi nimevaa kutoka chini mpaka juu. Some brown zinakuwa maundu maritu. Haya, tuanze tuweke majina kama ya Mama Jimini ya ushindi. Green kama ya Miriam, nilikuwa karibu kumuita pastor. Ni ya growth. Red ni ya vita. Tuendelee sasa, tunaendelea. Yellow, yellow yote ni ushindi, yeyote yako na yellow. Ikiwa uko pale tafadhali na uko na kama mimi ya brown, ni maundu mali. Nilivaa hivyo intentional by the way. Uoni hata nimechange viatu sasa hii. Sasa huku niona nilikuwa na zingine, hata mimi nimechangewa pia. Haya, jina la Yesu lipewe sifa. Jiangalie venye huko mase, kiatu ni ya nini? Kwenda kuno masiara die na mbara na kuo. Vita, vita. We, mimi naongea tu tafadhali. Sinaongea. Mase, haya tuangalie mase. Masi huo mwingine, kwani mlikuja masi wote ni red. Tutoe akina masi hiyo red. Basi tuketi, ni venye nimeona watu wameanza kusikia, huyu anatukunjilia kireu. Mimi naongeanga ukweli, ikiwekwa ndani yangu nitainena. Maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Sitakwambia utabarikiwa ya kwamba ukipokea pesa ya chama tu kidogo ati tunakuona mwezi ukiisha. Hiyo ni nini? Na unarudi bila nguo. Ulinyang'anywa hata nguo. Ulinyang'anywa hata nguo. Jina mimi nimetoka hapo, hiyo imeisha. Ninaenda kwa ingine possession. Sasa tuko kuondolewa kwa possession. Tunaondolewa na pesa leo, kumbuka ni pesa. Pesa ndio iliondoa huyu kijana. Sijui kama umewahi ondolewa hata kwa plot kwa sababu ya kukosa pesa ama ya kukula pesa za mwenyewe ya uongo. Pesa tuelewe, mi ya muhimu sana ni kwamba pesa siko na roho. Pesa siko na roho. All the same, wakati huyu kijana alijirudia, maana sisi zote tumesikia na njia moja ama ile ingine tumewahi pepwa na pesa, labda ikakufanya ukoni mtu, na labda hata nikiongea saa hii labda kuna mtu anaangalia nore kongo beni atokeno kama hii. Unajua, na hiyo tabia iko huku sardari. Nimeisikia, si roho ni kusikia, sijaambiwa na roho ni kusikia. Hiyo tabia tafadhali ikome. Unataimana na mtu mwenye ni mgeni, unamtaimu, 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 unaenda kumpa shida zako na unamkoni, na ni uongo, ni roho ya pesa. Ni roho ya pesa, na tunaiua leo. Roho ya pesa tunaimaliza leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Tunaiua hiyo roho, tunaiua leo. Kwamba unatafuta mtu na uko na 100, utaki kusema niko na 100. Unaenda unamwambia anakatulelele pastor. Pastor tutira rumonareke, na ni uongo. Labda ni ya chama unatafuta kesho. Hiyo ni uongo tafadhali. Nilikuwa out of topic, wacha nirudi kwa kijana. Kijana akajirudia, na ninaomba Jehova tupe roho ya kujirudia le. Maana baba ako ready to accept back. Baba wa mbinguni tena ako ready kukumbali mtu tena siku ya leo. Hata wazazi wenu wako ready. Ikiwa utakuwa na hiyo roho ya kujirudia, ni kweli mimi ninatumia pesa zangu vibaya. Mimi nikipata pesa kwangu sikai. Nikipata pesa ninaenda kwa ulevi. Nikipata pesa wewe unajibu, weka iko sasa mimi sijui. Kwangu sipatikani. Nikipata pesa mimi nasikia hivyo. Nikipata pesa, wale ambao wako na baro pesa mingi. Nikipata tatu ikifika tu, unajua tuko karibu sasa end month. Wale ambao tunangojea end month. Nikipata tu ninasukuma hata ninanunua vitu zenye Ninapitia hapa ninaona kikombe ninanunua. Hapa pengine kijiko nanunua. Mtumba 3, 10, enda kwa nini uone vile mitumba ni mingi. Jina la sasa ukiona mwingine na kanguo mpya hivi unaanza kusikia wivu. Ni wewe ulisukuma na roho ya pesa. Ungeketi chini ungenunua mwanza poa. Poa, 1 2 only 1. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni roho ya nini? Roho ya pesa. Hiyo ndio tunandilo nayo siku ya leo. Lakini kijana alijirudia. Niko pale. Siwezi nikakuacha hanging ujiulize nifanye nini. Ni jambo la kujirudia. Kujirudia, alijirudia na akanyenyekea. Si kwamba ati ni kujirudia aseme ya kwa negwito kuni naso kakuni gwito. Si hivyo, lazima uende chini. Maana hata vyenye umevaa inaonekana wewe ni wa chini. Ulienda ukiwa wa juu, unarudi ukiwa wa chini. So kijana akajirudia na akarudishwa tena nyumbani. Natangaza ya kwamba hata leo kuna watu watapewa nafasi, wamepewa nafasi na Jehova wajirudie na watakaribishwa nyumbani. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi nimetoka kwa hiyo physical, nirudi kwa spiritual. Labda kuna mtu alienda kwa kanisa fulani, labda ni hapa ama kwingine, ama kwenye alilelewa na wazazi wake, na akawa na gift tofauti, akaomba, akatamani. Kama mimi nilikuwa ninaomba sana sana ya healing na speaking in tongues. Hizo mbili, mimi nikiwa mdogo, si wakati huu, wakati huu niko na zingine hizo. Maana kwenye nililelewa kwa Pefa na Full Gospel, hii tongues nakwambia. Kali kali healing nayo the gospel ndiye alikuwa anakuja kutoka all the way from gospel. So mimi nilikuwa natamani hizo healing peke yake. Alikuwa anasimama anasema I release healing. I release healing. Hata vibovu na mimi watu walikuwa wanapokea uponyaji nikijionea. So nasema kuna watu sasa walitamani mpaka wakawekelewa mikono, wengine wakapokea wakiwa kwa viti na wakapewa. Vile walipewa wakatoka. Unajua gift nazo ni zingine. Tumeachana sasa na pesa. Tumeachana na pesa. Gift ni zingine. Gift ndirauga iheo, iheo cia Roho Mutheru. Ona kana kirio ngiheo ni Jehova. Lingi ni kiheo. Kuna mwingine naye alipokea hiyo kipawa akaona, mimi niko mbele ya pastor. Mwenye anakuhubiria hakuna kitu anaona, si mimi ninaona. Mpaka akaenda. Wakati alienda na kule juu sasa hakuwa machua. Akikiheo kiu gĩake gĩgĩthiĩ gĩgĩikara ũrĩa gĩekarire agĩcoka na thutha. Tondu ukipokea kipawa basi mahali unapokea ndipo unastahili kulewa mpaka hiyo kipawa ikue ili Jehova kuposition sasa mahali pako. Kuna mwingine naye akapokea kipawa ya wokovu, kipawa ya wokovu, gift of service, ohonokio. Ndawa ni ohonokio. Kukatokea mambo ikamforce, labda ni pesa, labda ni lust. Ikamforce ikamtoa kwa nini? Kwa wokovu. Akaenda akakaa akakaa, sasa anakula na nguruwe. Sahi. Anakula na nguruwe, anakula na, amefika mwisho anakula na nguruwe. Labda alikuwa mtu ambaye alikuwa anaonekana kule mbele, ana minister. Minister yote, minister yote. Usiseme tu kuhubiri peke yake, hata wale wanacheza keyboard na wale wengine na kuimbiza ni kuminister. Hata Asha kama mliokini kuminister. Wengine wakaenda wakaanza sasa ni mwili unawasukuma. Mwili ukawasukuma ukawasukuma mpaka wakaacha hizo vipawa, wakaingia kwa dhambi, wakaachana na Mungu. Huyo mtu ananenewa siku ya leo na Jehova. Baba anakungoja. Hata leo Baba anakungoja. Acha kutuba, hata leo Baba anakungoja. Anangojea ujirudie. Anangojea ujirudie. Baba wetu aliye juu mbinguni, mwenye alikupa hiyo gift, mwenye alikupa wokovu, anangojea ujirudie. Anajua uli backslide. Anajua ya kwamba ulirudi nyuma. Anajua ya kwamba uliachilia mambo yake. Anajua ya kwamba uliacha mambo ya minister. Anangojea ujirudie. Awishi kuna mtu kati yetu atajirudia siku ya leo. Awishi kuna mtu siku yetu atasema ni mimi. Awishi kuna mtu atasema ni mimi niliacha wokovu. Atasema ni mimi nina neno na neno la Jehova siku ya leo. Atasema ni mimi, huyo kijana mpotevu ni mimi. Sijui kama kuna mtu kati yetu. Sijui kama kuna mtu kati yetu tumepewa nafasi ya kupeleka kioo kwako. Unajiangalia. Miaka hiyo 10 imeisha. Miaka 5 iliyoisha. Nilikuwa nani? Mwalimu wa Sunday school? Nilikuwa naongoza kwaya? Mimi nilikuwa ninaimba kwaya. Nilikuwa nini? Nilikuwa hiyo jina nilikuwa.
Nilikuwa, ulienda wapi? Baba anakungojea, Baba anakutafuta, anakuita back home. In the mighty name of Jesus Christ. Sijui kama kuna mtu anaitwa na Jehova siku ya leo. Kuna mtu anaambiwa arudi kwa kazi yake, maana tunarudishwa kwa position zetu. Kuna mtu anarudishwa kwa wokovu siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Watu wengi sana wanaitwa na Jehova siku ya leo. Niko pale sasa. Wanaitwa na Jehova. Yesu anawaita siku ya leo. Useme ya kwamba, usiniambie kwamba nasikia mtu ananiambia mimi nimejaribu na hiyo jambo ya wanawake nimeshindwa. Ni jambo gani? La? Ani jambo gani lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba? Ni jambo gani lililo ngumu la kumshinda Mungu?
Na Mungu Baba,
Ikiwa ni usherati Baba naweza, ni jambo gani asiloweza? Ni jambo gani lililo ngumu la kumshinda Mungu?
gani lililo ngumu kushinda Mungu Baba?
Ani jambo gani lililo ngumu la kumshinda Mungu Mama? Ndivyo unaulizwa, ni gani? Taja ni gani? Hakuna jambo gumu mbele za Jehova. Bora tu ujiite mkutano, useme si mimi ni pastor, sema nilikuwa nani? Najiita mkutano peke yangu? Kumbe Jehova amenimulika. Na mimi nitaamua, nitaondoka nirudi kwa Baba, nimwambie Baba nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, sitahili kuitwa mwanao. Oh, mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni hufurahi. Sema mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni hufurahi. Ni nani huyu? Unajua alivalishwa kiatu. Ninanenea evangelist. Nanenea evangelist kati yetu ambaye alikuwa anahubiri na kuleta watu kwa Yesu. Alibackslide. Labda kutoka kwa wokovu, lakini aliachilia. Akinyitwo ni maundu mangi, akaachana na hayo mambo ya kuleta watu kwa Yesu. Yesu anaitania viatu leo. Yesu anataka kuvalisha mtu viatu leo. Yesu anataka kurejesha evangelist leo. Rima masekeando. Nitaondoka nirudi kwa Baba, nimwambie Baba nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, sitahili kuitwa mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni.
Wafurahi,
Sema mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika atuimbe pamoja, mwenye dhambi mmoja akitubu.
mbinguni wafurahi, malaika mbinguni wafurahi,
Ana mimi pasta nikiwa mmoja leo nikitubu, malaika mbinguni hufurahi.
malaika mbinguni wafurahi.
Haleluya! Unaona venye nina furaha. Ikiwa kuna kitu kinanifurahisha ni kuleta mtu kwa Yesu, na hiyo ndio ombi langu. Si deliverance, ni kuleta mtu kwa Yesu. Maana hayo ingine yote tutaiacha hapa, lakini ukiwa uko na tikiti ya kwenda mbinguni, tikiti umekata tikiti wewe, wokovu, utaishi na Yesu milele. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi ninamalizia na kusema nini? Tuenda kwa Job, Ayubu. Namalizia pale Ayubu 14. Job 14 verse 7 to 9 nikimalizia.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 hadi 9. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Ehe. Utampe pasa maana ninataka tuimbe na yeye, au utajua hii wimbo Miriam. Muti watemwo Nĩ hakoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũra ũrute thuna, ona mĩri yaguo ĩngĩhohera tĩri-inĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũme, wona maĩ ũthundũkaga na ũkoimia honge o ta mũtĩ mwĩthĩ. Ya, sikusikia. Aya, na hiyo ni yangu. Amen, hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Nasema hiyo ni yangu, hiyo. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko, pastor, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ, Ngai e hinya.
Hinya, gĩthukĩ nĩ gĩthundũku.
Nasikia vibaya maana tulikuwa tunaimba na Mama Muthoni. Hiyo ilikuwa ni yake. Na naomba kwenye ako arudi.
Amen.
Yesu amwike ũguo.
Amen.
Ndivyo tulisikia asubuhi. Ahenerio.
Amen.
Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ.
Ngai e hinya, gĩthukĩ nĩ gĩthundũku.
Ah, nĩ gĩthundũku.
Nĩguo ngoma conorithio, nĩ gĩthundũku.
Nĩguo ngoma conorithio. Thũ
Cia kombora Baramu nĩguo atũrume.
Baramu oka roigire tũrorathimwo.
Ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ ĩ, Ngai e mbere, rũciũ rwitũ nĩ rũthaka.
Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ, Ngai e hinya.
Ngai e hinya, gĩthukĩ nĩ gĩthundũku.
Nĩ gĩthundũku.
Nĩguo ngoma conorithio.
Nĩ gĩthundũku.
Nĩguo ngoma conorithio. Twanenjerwo marima tũkagwa na tũtingĩkua ĩ, twerereka Ngai agatũtirĩrĩra. Ona korwo thũ citũ no itũtarĩre matukũ ĩ, Ngai e mbere, rũciũ rwitũ no rũthaka.
Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ, Ngai e hinya.
Gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Nĩ gĩthundũku.
Nĩguo ngoma conorithio. Nĩ gĩthundũku.
Nĩguo ngoma conorithio.
Siku moja, sikumbuki date, lakini ningeangalia kwa diary ninaweza kuwa niliandika mahali, April, mwezi wa April, niliota nikiwa nimeingia hapa kanisani, nikakuta Mama Jimmy amelima, tuseme kama one third ya hii kanisa upande huu wa kisima, amelima nyanya, na nilishangaa nikaona kuna nyanya pale kubwa, amelima nyanya, waru na nini kingine Mama Jimmy? Nisahau. Na mbosho zilikuwa tatu. Zenye alikuwa amelima asikuwa zimekuwa zilikuwa hapa tuseme mwezi moja na nusu. Sasa nimesema ni kama one third ya kanisa kutoka na huko. Lakini upande huu mwingine nikaangalia. So nikafurahia kwa kazi njema yenye anafanya. Ni hata wa leo ninaifurahia by the way. Upande huu mwingine kwenye tumeweka ngali yetu hapa. Hapa kote hivi, huku nje kote kulikuwa na miti, miti ya mibariti, miti utungu wayo wa size hii. Na uraihu ulikuwa umefika kama tuseme, haukuwa umefika kwa rufu juu kama hapa hivi. Miti yenye ilikuwa imekatwa, ilikuwa imetolewa branches, eharetio branches, branches, lakini sikuwa naona the branches zilikuwa zimepelekwa wapi. Wakati, oh, nimekumbuka ni lini. Wakati watoto walikuwa na wale si wa form 4, hao wengine wenye walirudi nyumbani ili form 4 wafanye mitihani. Ulikuwa ni mwezi gani? Mlianza mitihani lini? March. Mliacha? Ilikuwa hiyo. Siku hiyo ninakumbuka. Siku yenye watoto nafikiri tarehe 18 hapo, watoto wenye walikuwa na wale wa form 4 to 3, form 1 to 3 walirudi nyumbani. Walikuwa narudi nyumbani. So mimi nikaona miti na imekatwa, lakini si ati kukatwa mpaka pale chini. Mimi nikaelewa ya kwamba kuna watu already wamekatwa, ikiwa ni upande wa financial hiyo imeisha, lakini kwamba haijaisha kabisa tondu muti ungihario chairman to kuma twi season hiyo.
Amen.
Na ni huyo ni jambo yake ilitendeka, ikawa sasa kuna mahali ilifika ni kama amesimama, si kwamba umeisha. Na leo nimekuja nikutabiria kwamba kwina mwihoko. Kwina mwihoko we watemirwo. Na no kuthunduka. Na no kuthunduka katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo Ndivyo Biblia inasema ya kwamba kuna tumaini ya mtu kukatwa, lazima utokee tena. Na ninatambilia mtu kati yetu sasa mwenye alifanya lolote, na labda hata sikufanya, alifanya labda ni fosa wachawi, labda ni laana, na hata labda ni kitu yenye alifanya, labda ni alipewa fisi akalipe mahali akakula, na saa hii anajirudia. Saa hii si ni kukatwa, yote ni kukatwa, mti yenye ilikatwa. Ninatangaza ya kwamba ni wakati wa mti kutokea tena, na hiyo ndio ninaachilia ikiwa restoration. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni mtu ambaye alikuwa amefika mahali ya kwamba anaweza kuketi ahesabu, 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 aseme nitafanya kitu fulani, na akianza inafanyika. Huyo mtu ndiye ninanenea wakati huu ati kwina mwihoko. Haleluya! Aisraeli kenai kwina mwihoko. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna tumaini. Siku ya leo natangaza kuna tumaini. Mti ambaye ulikatwa, ile ni shetani ama ni wewe ulikosa ama ni mrogi yeyote ule, Jehova ananiambia nikwambie ya kwamba inainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninataka uwe na tumaini leo, uwe na tumaini ya kwamba ni sawa, nilikuwa mtu ambaye alikuwa na kitu yake mpaka alikuwa anapewa watu, lakini leo ni mimi ninapewa. Ninatangaza ya kwamba kutoka siku ya leo Jehova anatumana. Ndivyo tulisikia asubuhi, watu wa kukuinua tena, watu wa kukujenga tena. Jina la Yesu. Kuna watu watatumwa na Jehova. Mungu atakupea idea tena na tena, ile baraka yenye ilikuwa imeachiliwa kwako, it is already restored in the mighty name of Jesus Christ. Na kwa hivyo ningependa usimame uulize, nuri kuikalite hakwa. Mimi ningekuwa wewe sasa ningekuwa nimesimama. Simama. Simama. Angalia kama kuna mtu, kuna kitu ama ni mtu. Kuna roho? Ai, hamunijibu. Kairube ni kwani alikaliwa na zote anijibu hata kamoja hivi. Ni roho. Kiti unaona nini? Uangalie kiti unaniangalia, kwani yako iko hapa? Angalia kiti, ama labda kiti alikuwa hapa, sawa, thank you. Kiti endelea na kuangalia, nimekumbuka. Ni corona, alikaliwa na corona. Thank you, ondoa corona kiti. Ungekuwa hapa ukihubiri, ondoa corona. Kuna watu waliondolewa na corona, si ni kweli? Kuna watu waliondolewa kwa position zao na corona. Angalia kwenye umeketi kama hapo ndipo unastahili. Wewe pata macho ya kiroho. Pokea macho ya kiroho. Pokea macho ya kiroho. Unajua kuna watu wanaangalia hivi. Ya, Mukundi ni asenji hapa hii. Haleluya. Pigia Mukundi makofi. Mukundi umenyathiete hatua. Kuna wakati alikuwa na hapo, akaenda hapo, akakuja hapo. Sasa ako kwa ine. Tangu nianze kuhubiri mambo ya kuexchangewa. Ai, Mukundi wacha ni Mukundi maana ni ameelewa zaidi. Ni marurume pastor. Unaenda mbio, wewe ni mwimbaji. Haya ni na niimbia Mukundi juu ni ameelewa.
Marurume,
Haya ni Mukundi.
marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
Haya ni nataka hiyo ya hauona na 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 na.
Haũrĩ tiho ũgakorwo rũciũ, nĩũgũthamio riri ũcio twarwo ũngĩ, ũgũthiĩ tũrathiĩ nginya
Hata mimi nitahama. Oh, twende. Nginya tũkinye ũrĩa Ngai.
Ngai endaga.
Haya nĩ haya nĩ
Marurume, marurume, maya nĩ marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
haya nĩ marurume mairathimo mbura. Haya nĩ haya nĩ
Marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
mairathimo. Haya nĩ haya nĩ
Marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
haya no. Tusimame, tusimame. Ni nani ako mahali alikuwa? Endelea na kukaa. Twende, namaliza maombi sasa. Ikiwa hukuelewa sisi ni shida yako. Si ni munene, thank you, thank you. Kuna watu hata ukiwahubiria ama uwekelee miguu watakaa tu pale. Haya ni haya ni
Marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
haya ni marurume. Ndahota kweberwa kana Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, nataka tũthiĩ rĩu. We
Haha tiho, haha tũ, haha tũ, hau ũrĩ tiho ũgakorwo rũciũ.
Tabiria, haha nĩ rĩu, haha nĩ rĩngĩ.
Nĩũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ.
Oo, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai tena ya akwegegua kĩgongona rigana nĩ atĩa?
Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Hau ũrĩ tiho ũgakorwo rũciũ. Nĩũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ.
Oye, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai.
Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye Ngai endaga.
Aya nĩ, aya nĩ.
Marurume, marurume, maya nĩ marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
Hebu tupigie maneno makofi.
Hallelujah.
Naomba tuketi. Tuketi. Nitaangalia Sunday tu. Nitaangalia Sunday. Okoko kuinithagia acu mangĩ nĩ sawa. Tuinithie biũ tũcoke gũconga. Tuinithie biũ tũcoke. Si ni kweli? Basi Jehova aroketi 10 people kati yenu. Mathiĩ gũthiĩ gũthiĩ.
Amen.
Mathiĩ gũthiĩ gũthiĩ. Bila kuzuiliwa, bila kuzuiliwa, wafike tu destiny zao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Eh, eh. Nĩgũthiĩ.
Nasema Jehova atafute watu 10 kati yenu.
Amen. Amen.
Shekete yando. Jehova atafute watu ndani yenu.
Amen.
Waende kuenda kuenda mpaka wafike to their destiny. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Ikiwa basi utaelewa kenye tunanena wakati season hii, tazama utaacha ukiwa umesimama. Na ndugatuhure tondu ni tuguthie, andu aitu ni turathie, ni turathie.
Nĩguo. Nĩguo.
Nasema tunaenda, tunaenda.
Tunaenda.
This time hakuna mtu ataweza kutuzuilia.
Tunaenda. Amen.
Yes, maana hayo ndio hiyo neema Jehova ameipeana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Na naona wale wameketi, wacha usiamke, ndio nataka kutabiria wale wameketi. Wamekuwa wakitambika, watapata kutulia.
Amen.
Kutulia. Nasema ni kutulia.
Amen. Amen.
Mtu ambaye amekuwa hapa na hapa hana amani na ameketi, apate kutulia, apate kutulia, apate kutulia.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe hata mzee ako pale. Apate kutuapigie makofi.
Amen.
Hallelujah. Mahali Jehovah will position you, you settle. Hallelujah. Mahali Jehovah will position you, usettle, upendeke.
Hallelujah.
Uwe na amani, uwe na protection, usizuiliwe na mtu, usifikiwe na mtu, usizuiliwe na mtu, usimalizwe na mtu.
Amen. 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 Amen.
Pokeeni hiyo neema, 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 neema ya kupenya, neema ya kupenya katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. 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 Yes, Lord.
Nataka sasa tuwe na wakati wa kujirudia, ndio nimemaliza. Ikiwa utaelewa nasema bado sote utasimama mahali pamoja. Utatuchukia lakini tutasonga tu. Ikiwa utaelewa utaenda na hiyo move. Muisikii nyinyi. Ni move kali sana. Tunasonga ya kusonga mbele, ya restoration, ya restoration.
Amen.
Na ujue ya kwamba hivi karibuni, kutoka mwezi ujao hivi, wale wako mbali, watoto wangu wenye wako mbali watafanywa hivi na Jehova.
Amen.
Watarudi hapa.
Amen.
Watarudi hapa.
Amen.
Watoto wangu wenye wako mbali watarudi wapi?
Amen. Hapa.
Na mali yenu yenye iko mbali na iliibiwa na shetani, Jehova iite, Jehova iite, Jehova iite.
Hallelujah. Amen.
Hata madeni yenye wako na madeni yenu wasumbuliwe na Jehova, mpokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Basi tujirudie. Jirudie sasa. Ni wapi ulikosea? Maana nataka kuachilia neno moja nifunge. Jirudie. Ni wachawi walikutoa? Ni wewe? Ni roho ya pesa? Ni pride? Maana pride ni nyingine, mwitio ni nyingine mbaya sana. Ni watu wenu ama ni lust? Lust ni kuguciriwa ni mwili. Sijui kama tumejirudia. Jirudie, jirudie. Nena, nena na Jehova, mwambie, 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 mwire. Ungependa kurudi kwa position yako? Sijui kama kunaye. Kuna mtu anataka kurudi kwa position yake, ainue mkono wake juu. Kuna mtu aliondolewa na njia yote, wewe usinaijua. Ikiwa ni ya kutubu ni kutubu. Ikiwa ni ya wokovu unakuja hapa mbele, si ati unakuja kuniambia pale.
Ikiwa ni wokovu ni hapa mbele, unarudia Yesu. Kunaye wa wokovu na nani anataka kurudia Yesu? Nani kati yetu alikuwa ameokoka na anataka kurudia Yesu? Akimbia hapa mbele, nimuombee, nimrejeshe tena kwa wokovu. Kimbia haraka tafadhali. Kimbia 1, 2. Yesu anakungojea. Masia rabo. Anakuita kwa wokovu tena. Yesu anakuita. Ni nani amebaki? Nani anataka kurudia Yesu? Nani anataka kurudia Simba wa Yuda? Nani anataka kurudi kwa wokovu? Mayando riba zeke yanda. Yehova wabariki. Naomba mwekelee mikono yenu hapa. Kuna mwingine? Naona watu watatu. Nani? Jiunge na hawa. Wachana kujiuliza kweli nitaweza. Ni jambo gani Mungu wetu asiloliweza? Kwanza ni kujuana na Mungu Baba, kumrudia Yesu. Mfalme mkuu, na kushukuru na kuinua. Peke yako umeinuliwa Yesu. Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wetu, mtakatifu ni wewe Jehova. Mtakatifu ni wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Mungu wa Israeli. Na kuinua Jehova kwa hawa wawili. Tulisikia mwimbaji akisema ya kwamba mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni wanafurahia, wanashangilia. Ninajua malaika pamoja nami tunashangilia kwa hao wawili wenye wamekurudia Yesu. Najua it is not easy. Safari ya mbinguni tulisikia it is not easy. Maana katika kitabu ya Galatians tulisikia mwili unapigana na mambo ya roho. Tunajua hivyo. Mwili umepigana na mambo ya roho. Hata sisi wenye tuko kwa viti kuna kile tunapigana nacho na tunasikia kwamba tunalemewa. Lakini hawa wawili wamesema ya kwamba mimi nitasikia, nimejua ni season ya kujirudia na kurudi kwa Yesu. Wakati Baba wa mbinguni, maana walikuwa wameokoka, naomba ukawarejeze kwako, warejeze kwako mfalme, warejeze kwako Mungu wangu, warejeze kwako mfalme, warejeze kwako Imanueli, warejeze kwako Imanueli. Ninawaombea wakati huu Baba, Roho Mtakatifu wa Mungu akashuke ndani yao, akashuke ndani yao. Roho Mtakatifu wa Mungu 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 akashuke ndani yao. Roho Mtakatifu wa Mungu, maana yeye ni mwalimu, yeye ndiye msaidizi, akashuke ndani yao, akawasaidie, akawawezeze kudumu ndani ya wokovu. Roho Mtakatifu kutoka siku ya leo, maana unaona hawa wapendwa wako na vipawa tofauti tofauti. Wako na vipawa ziliibwa na shetani. Wako na kile kiliibwa na shetani. Naomba ukawarejezee Baba, ukawadumishe, maana wewe hiyo ndiyo kazi yako ya kurejeza. Hiyo ndiyo kazi yako ya kurejeza. Ninaachilia nguvu mpya kutoka siku ya leo na neema mpya. Neema yenye iliibwa na shetani ikarudi tena. Neema ya kudumisha wokovu yenye iliibwa na shetani ikarudi tena, ikarudi tena, ikarudi tena. Katika jina la Yesu Kristo, I dedicate your life unto the Lord. I dedicate your life unto the Lord. I dedicate your life unto the Lord. Naona umesumbuka sana, but I dedicate your life unto the Lord. I dedicate your life unto the Lord. I dedicate your life unto the Lord. I dedicate your spirit unto the Lord. I dedicate your spirit unto the Lord. I dedicate your spirit unto the Lord. And I dedicate you all unto the Lord. I dedicate your body, your spirit, your soul unto the Lord. Na ninaomba neema ya Mwenyezi Mungu Baba iwe pamoja nanyi, na Jehova wadumishe ndani ya wokovu, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Mdumishe Yesu, mdumishe. Kwa Yesu ni kuna utamu, kuna utamu. Basi maana hawa wamekubali, labda kuna mahali pengine ungependa kurejezwa na Jehova, inua mkono wako juu. Hawa watu wako tazama, wameinua mikono yao Jehova, pamoja nami tumeinua mikono yetu juu. Unaelewa ni wapi tulikuwa, unajua. Na si hata sisi wenyewe tunajijua, tunajua tulikuwa wapi mbeleni na tuko wapi wakati huu. Wengine mfalme kwenye walienda saa hii wako na nguo za usherati, wako na nguo za aibu, wako na nguo za feria. Shia raboyana. Mungu wangu, ninaomba ukawatoe hizo nguo katika jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai, na tena ukawarembeshe tena, warembeshe tena Baba, warembeshe tena, wavalishe nguo ya success, wavalishe nguo ya kuendelea, waondoe nguo ya mandeni na ya failure, wakapokea nguo ya success na kuendelea katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nayo mali yenye imeibwa na shetani, mali yenye iliibwa na shetani, wakarejeshewe, wakarejeshewe. Gift zenye ziliibwa na shetani zikarejeshwe. Pokeeni neema, pokeeni kenye shetani aliiba back. Jehova amuposition mahali penyu, pokeeni sasa, pokea. Kuna watu watafunguliwa macho waone ni wapi, wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi Jehova alikuwa amekuposition and you're no longer there. I speak restoration. Receive now. Hata kuna wanawake wametoka kwao, the husband wametoka kwao, warejeshwe tena, warejeshwe tena, hiyo marriage irejeshwe tena, hiyo kazi irejeshwe tena, hiyo kazi kanisa irejeshwe tena, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Kanisa tuseme amen. Tuseme mara tena amen. Amen. Jehova wabariki na watendee mema. Tumemaliza.